Na bahati nzuri tunaona wanapendeza, wana afya njema, na tungependa kuwasifu wale wote au kuwapongeza wale ambao wanafanya kazi ya kitume. Hii ni kazi ya upendo, kazi ya kujitoa sana. Hongereni sana. Mimi na wenzangu na mzee mwenzangu ambaye tumepewa jukumu hili, sitapenda niongee zaidi, namkaribisha, namuomba Bwana Songa Mbele, karibu sana, tuseme machache, lakini hongereni sana na Mungu. Nadhani mnajiwekea hazina ya kutosha huko mbinguni, kwa sababu huu ni wito, ni kujituma. Hongereni sana na tunawapongeza sana, lakini mwenye kusema yote na kumaliza kila kitu ni Mungu Mwenyezi. Sisi tunasema ya juu juu tu, lakini yeye ndiye anajua atakavyojaziliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa wale waliokuja mwaka jana hawakutoka bure, na ninyi mliokuja mwaka huu hamtatoka bure. Mungu hawezi kukufanikisha ukatembea kutoka kule ulikotoka mpaka ukafika hapa ukaacha kupata baraka. Amina. Ukisoma kwenye Mithali nadhani 17 anasema ampaye maskini amemkopesha Mungu. Kwa maana nyingine, leo kwa mara ya kwanza umekuja kumkopesha Mungu. Umpe Mungu nini kama una uhai? Watoto hawa ni wa kwetu. Nilikuwa na wasii tena kwa namna ya pekee, isije ikawa ni mara moja tu, hapana. Tujitahidi kufika mara nyingi zaidi na zaidi.
Ikumbukwe kwamba shirika letu la Masista wa Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika lenye makao makuu Sumbawanga, pamoja na tume mbalimbali tunazokuwa nazo, lakini bado tunajikita katika kulea watoto yatima na wenye mazingira hatarishi. Shirika lina kituo mama Sumbawanga Katandala, kituo cha watoto yatima, kina watoto wengi, lakini bado shirika linalea kituo cha watoto wenye mazingira hatarishi katika nchi ya Zambia. Bado shirika linalea watoto yatima wenye mazingira hatarishi walioko Sanganigwa, Kigoma. Kituo hiki ni cha nne katika maana ya kulea shirika kuviongoza na kulea watoto. Kabla kituo hakijaja hapa Mpanda, tujajenga kituo Mpanda, watoto wote wa Mpanda wa mkoa wa Katavi tulikuwa tunawapeleka Sumbawanga. Baada ya kuona watoto tunaowatoa hapa Mpanda kuwapeleka Sumbawanga wanakutana na adha mbalimbali. Kwanza, mtoto amefiwa mama leo, wazazi watasubiri mpaka watakapomsitiri mama, ndipo anaanza safari ya kumpeleka mtoto kwenye kituo. Mtoto anafika Sumbawanga amechoka, walio wengi walikuwa wanadhoofika na baadhi walikuwa wanapoteza maisha. Lakini pia watoto ambao tulikuwa tunatoa huku Katavi kuwapeleka Sumbawanga, walio wengi tunawapeleka katika umri mdogo, siku mtoto amezaliwa labda na siku 2, atakaa huko mpaka anakuja kufikisha miaka 3, anaporudishwa nyumbani anashindwa kuzoea mazingira ya familia kwa sababu familia ilikuwa haiendi kumuona kutokana na umbali. Lakini pia hali ya hewa, mtoto ametoka kwenye joto anaondoka mpaka akafike Sumbawanga, mtoto anakuwa amedhoofika. Kumbe tukaona watoto wanakosa mahusiano ya karibu na ndugu na jamaa wanaobaki baada ya kumpoteza mama. Kaona tiba sasa ni kufungua kituo Mpanda ili watoto wanaoishi Mpanda, watoto wa mkoa wa Katavi, hata mikoa mingine jirani, waweze kuwa na ushirikiano wa karibu na wazazi kama mlivyofanya hivi. Watoto wanapata pendo lile ambalo walikuwa wamelikosa. Watoto wanapata mikono ya mama na baba kuliko wanavyokuwa wanatuona sisi masista kila siku. Lakini mkija hivi, mmeishi upendo wa moja kwa moja, tena upendo ambao katika maandiko matakatifu na vitabu vitakatifu vinaeleza tuwasaidie yatima, na kwamba ukimsaidia yatima, muhitaji na wajane, umemkopesha Mungu. Haya ndiyo matendo ya upendo ambayo Mungu mwenyewe aliyasema. Na jirani yangu ni nani?
Swali likaulizwa, ni yule ambaye anamsaidia muhitaji. Hawa ndio wahitaji, hawa ndio wahitaji, na sisi ndio tuliopewa dhamana sasa, mimi na nyinyi, kwamba njia ambayo Mungu aliruhusu wazazi wao waondoke bila kuwalea watoto, sa alijua kabisa kama kuna watu wenye mapenzi mema nitawatumia badala ya ndugu na jamaa kuwalea watoto. Sisi hatuna fedha za kusema tutalea watoto. Kama mnavyoona wachanga kama hawa wanakuja na siku moja. Bila msaada wenu sisi hatuwezi. Tunapata jeuri ya kulea watoto na kufanikiwa na furaha hivi kwa sababu ya nguvu zenu. Wanakatavi, vijana, nyinyi mliofika leo pamoja na wazazi, Mungu awabariki kwa sababu mmetenda tendo jema.